Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na TFF wametoa taarifa kwa vyombo vya habari inayosema mechi namba 208 Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ilichezwa Julai 3 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Timu ya Dar es Salaam Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa makosa yafuatayo: Mosi, kutumia mageti ya uwanja wa Uhuru kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Kosa la pili, kutumia mlango wa chumba cha waandishi wa habari yaani media center badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Kosa la tatu, kuingia uwanjani kupasha misuli yaani warm up kwa kutumia mlango gate B ambao haukupangwa kutumika kwa namna yoyote. Kosa la nne, kutumia chumba cha wafanya usafi wa uwanja kwa ajili ya kubadilishia nguo badala ya chumba maalum cha kubadilishia nguo yaani dressing room. Pia timu ya Young Africans Sports Club inatakiwa kulipa shilingi 850,000 ikiwa ni gharama ya ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wa kuingia uwanjani pamoja na makufuli ya uwanja wa Benjamin Mkapa yaliyoharibiwa katika tukio hilo. Matukio hayo yalitokea katika mchezo uliochezwa Julai 3, 2021 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Julai 8, 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.